Haya, wacha ni kupe taarifa njema na taarifa nzuri ambazo ziko hapa na zimeweza kunifikia kupitia Voice Kitaa TV. Ni kuhusiana na swala zima la kamati ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, au nizungumzie timu ya wananchi, kamati ya ufundi ambayo imeketi kwa ajili ya kuweza kujadili swala zima la usajili mpya. Kamati ya ufundi ambayo imeweza kuweza kukutana na kuweza kujadili kuhusiana na swala zima la usajili kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Sasa nitakufahamisha hapa, na imeripotiwa kwamba wamepitia ripoti mbalimbali ikiwemo ripoti ya msimu huu ambao unamalizika na mengine mengi, lakini kile ambacho kimejadiliwa ama yale machache ambayo wameweza kuweza kuyajadili, basi pia nitakufahamisha kupitia hapa. Karibu sana uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram unaweza kuweza kutufuatilia pia. Unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter yangu binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Big up sana kwa ambayo unatufuatilia, lakini pia big up kwa Petro Mwalongo na wengine wengi ambao big up zitafuata hapo baadaye. Kwa sasa nayo taarifa kuhusiana na kamati ya usajili ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambayo ripoti niliyopenyezewa hapa ni kwamba wamekutana ama kamati hiyo imeweza kuweza kukutana kwa ajili ya kuweza kujadili swala zima la usajili. Na ukishasikia kamati ya usajili, maana yake ni kwamba unafahamu kile ambacho kinajadiliwa, na dirisha la usajili litafunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8. Kamati hiyo ya ufundi ya timu ya wananchi ambayo imekutana makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga mitaa Jangwani hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine ambayo wameyajadili ama watayajadili ni pamoja pia na kuweza kupitia ripoti zote na kufanya tathmini ya msimu huu ambao unaelekea ukingoni ama msimu ambao unamalizika. Hivyo ripoti zote wataweza kuweza kuzipitia. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya kamati ya ufundi Dominic Albinus maarufu kama Baba Paroko ameweka wazi kwamba kikao hicho ni muhimu kwa wakati huu, kwani ndio kinatoa ripoti ya jumla ya masuala ya ufundi na kuwasilisha kwenye kamati ya utendaji kwa maamuzi pamoja na utekelezaji. Ndicho ambacho sasa kitafuata baada ya ripoti hizo kuweza kupitiwa. Bwana Dominic Albinus amenukuliwa na kusema kwamba msimu unaisha na ni muhimu kufanya tathmini ya msimu mzima kiufundi, kujua tulikwama wapi, nini kilitukwamisha, tufanye nini msimu ujao na mambo mengine. Hiyo ndiyo kauli ambayo amenukuliwa nayo Dominic ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini amesema kwamba kikao hicho pia kinapitia mapendekezo ya swala zima la usajili wa msimu mpya wa 2021 na kuweka mikakati ya msimu ujao kiufundi, lakini pia kuweka malengo ambayo benchi la ufundi litahakikisha kwamba yanafanikiwa malengo hayo ambayo wao kamati wataweza kuweza kuyaweka, lakini pia uongozi wa juu. Namnukuu anasema hivi: tuna mapendekezo ya usajili wa wachezaji wa msimu ujao, lazima tuyapitie na sisi tutoe mapendekezo ya kiufundi zaidi kulingana na jinsi tulivyokiona kikosi msimu huu. Kisha kamati ya utendaji itapitisha na kutoa maelekezo kwa kamati ya usajili na secretariat kwa ajili ya utekelezaji. Wacha nirudie tena, Kile ambacho wamenukuliwa nacho, anasema kwamba tuna mapendekezo ya usajili wa wachezaji wa msimu ujao, lazima tuyapitie na si tutoe mapendekezo ya kiufundi kulingana na jinsi tulivyokiona kikosi msimu huu, kisha kamati ya utendaji itayapitisha na kuweza kutoa maelekezo kwa kamati ya usajili na sekretariat kwa ajili ya utekelezaji wa mambo hayo ambayo wataweza kuweza kuyapitia na kuona kwamba kipi ambacho kitafanyika ama lipi ambalo watalifanya, kwa sababu msimu ndio unaelekea ukingoni ama msimu unamalizika. Kwa hiyo lazima wafanye tathmini ya mambo yote ambayo iliweza kuweza kujitokeza kwa msimu huu. Na anasema pia katika kikao hicho cha kamati yake itaangalia pia kwa undani masuala ya ufundi na usimamizi wa timu zingine pamoja na timu za vijana, lakini pia timu za wanawake, pia kwa ajili ya malengo makubwa ama malengo endelevu ya msimu ujao. Kwa hiyo kamati hiyo na kikao ambacho wanakaa kwa ajili ya kuweza kujadili, kitajadili mambo mengi sana na mrejesho utakuja, ama yale ambayo yatajadiliwa basi yatakuja na mimi nitafuatilia, alafu nitakuja kuweza kukufahamisha. Lakini kwa sasa ni hilo ambalo limeweza kuweza kunifikia kuhusiana na kamati ya ufundi ambayo itakaa ama imekaa kwa ajili ya kuweza kufanya tathmini ya mambo mengi zaidi. Ukishasikia kamati ya ufundi, humo humo kuna masuala ya usajili, kuna masuala ya kiufundi, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vitaweza kuweza kujadiliwa. Kama ambavyo nimekuahidi kwamba kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nafuatilia liwalo lolote lile litakalokuwa limeweza kuweza kujadiliwa, basi nitakuja kuweza kukufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Yanga ambayo malengo yake ni kuweza kuhakikisha kwamba basi angalau wanamaliza katika nafasi ya pili kwenye msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na mbio ambazo wanapambana nazo baada ya msimu huu wote ambao unamalizika, Yanga kushindwa kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano yote, mashindano ya ndani, lakini pia bila kusahau mashindano ya nje ambako kote Yanga imeshindwa kuweza kuperform na ameshindwa kabisa kuweza kufika malengo ambayo waliweza kuweza kuyaweka pengine, kwa sababu malengo yao yalikuwa ni kuweza kutoa angalau kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo ni kombe la FA, lakini na lenyewe malengo yakayeyuka na wameshindwa kuweza kutoa kombe hilo. Na pia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mbio zilikuwa ndefu sana zikawazidi. Simba ndio ambao wamefanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kilichobaki kwa Yanga walichobakiwa nacho ni kuweza kujipanga na kuweza kujitathmini pia kuangalia pale ambapo pengine waliweza kuona kuna makosa ama pale ambako wanaona kwamba kuna marekebisho, basi nafikiri ama natumai kwamba uongozi, benchi la ufundi, kamati ya usajili, kamati ya ufundi, wote wataweza kuweza kuyafanyia kazi yote ambayo waliona kidogo hayakuwa katika mlengo mzuri wa kuweza kuifanya klabu hiyo kuweza kupata mafanikio kwa msimu huu, na waweze kuiandaa sasa kwa ajili ya klabu hiyo kuwa na mafanikio makubwa zaidi ama mafanikio ambayo wataweza kuyapata mengi zaidi kwa msimu ujao. Lakini huu msimu tuseme kabisa kwamba tunahesabu mambo yameshakwisha kuweza kumalizika, na ikumbukwe kwamba wakati kocha Yanga anatambulishwa ama alivyoweza kuweza kupewa kibarua, namzungumzia Luc Eymael, miongoni mwa malengo aliyokuwa amejiwekea, aliweka wazi kwamba angetamani sana kama angetoa ubingwa wa kombe la FA, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo, ama mambo hayakwenda vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa kuwa, na ameshindwa kuweza kukamilisha hayo. Kwa hiyo anajipanga kwa ajili ya msimu ujao, alafu tuone itakavyokuwa ama tuone ni kipi ambacho kitafanyika kwa msimu ujao. Bingwa atakuwa nao tena Ama mambo tena yatawaendea kombo, lakini vipi dirisha la usajili ambalo linaenda kufunguliwa, Yanga watalitumiaje? Je, watalitumia kwa manufaa ama watapambana kuweza kufanya jambo gani? Tusubirie yote kwa yote, tuone mambo ambavyo yatakwenda ama vile ambavyo itakuwa baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa. Big up kwa Omari Maliwa, lakini pia big up kwa Yunus Mchala anasema kwamba yani wachezaji wa Yanga hawaoni aibu wanapoambiwa Yanga haina wachezaji wa maana. Alafu pia big up kwa mtu mzima Simba, huyu jamaa anafahamika kama Lawrence Sabiti anasema kwamba naomba uongozi wa wananchi ukaangalie ukalie benchi hadi mkataba wake utakapoisha. Anazungumzia kuhusiana na ishu ya Bernard Morrison. Haya, lakini big up kwa Petro Mwalongo anasema kwamba hii ndo timu pekee ambayo viongozi wake wamesoma mpaka mashabiki tumesoma. Huwa hatuongei kitu ambacho hakipo, tunaongea vitu vilivyopo. Big up sana kwa Petro Mwalongo. Lakini Selemani Kisanga, angalia sana unapoyaandika maoni yako kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kumbuka tunayo mamlaka ya kukuzuia kuweza kuiandika maoni yako. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.